Dar Live Trends, like, share, subscribe. Thank you.
Mama Diamond Platnumz amekuwa mmoja kati ya mama ambao hawafanyagi makosa kabisa pindi tu mwanamke yoyote ama mtu ambaye yupo karibu na mwanae, hasa wa kiume wa kike, nikimaanisha kwamba mwanae wa kiume Diamond Platnumz, lakini kwa upande wa mtu ambaye angekuwa baby mamas wa Diamond Platnumz, basi angeweza kuzingua, angeweza kumchana hapo hapo bila kusubiri wala bila kujali kwamba nani yupo wapi na nani anataka nini, bali always siku zote bana, Mama Diamond Platnumz hapendagi kabisa ujinga katika kila kitu ambacho amekuwa akikifanya, na hivyo ndivyo ambavyo amekuwa akifanyaga Mama Diamond Platnumz. So Mama Diamond Platnumz bana, katika Insta story yake aliweza kuandika maneno fulani hivi ambayo yamekuwa akimuhusu moja kati ya watu ambao ni baby mamas wa Diamond Platnumz, ambapo watu wengi, watu wachache sana waliweza kuhusisha usemi huo hapo na Tanasha Donna Oketch, lakini hii hapa Tanasha Donna Oketch haimgusi hata kidogo. Tanasha Donna Oketch anaonekana yupo kwa ajili ya kazi zake tu, wala Tanasha Donna Oketch asingeanza kuleta madrama ya ngono, madrama ya nini, bali Tanasha Donna Oketch anaonekana akiconcentrate sana kwenye kazi zake na kutotaka mtu yoyote aweze kumuingilia katika kazi zake, lakini ameonekana yeye ni mmoja kati ya watu ambao wameweza kumove on katika kazi zake na hataki masiala kabisa katika kitu kinachoitwa kazi. Tunaona kabisa Mama Diamond Platnumz, kila mtu haelewi kwamba aliweza kumpitia nani, kwa sababu aliweza kuandika kwamba utajiri hauambukizwi kwa njia ya ngono, kwamba bwana, kama unataka kuwa tajiri basi usije ukategemea kwamba utajiri utaambukizwa kwa njia ya ngono. Lakini aliendelea, kibao kile pale kiliendelea kusomeka, fanya kazi acha kudanga. Halafu Mama Diamond Platnumz akaweka vimoji fulani hivi vya kucheka, akimaanisha kabisa kuna mtu tayari ashampitia na halitamchoma sana. So unaweza kuona Mama Diamond Platnumz ni mtu wa aina gani. Ni mmoja kati ya watu ambao hawataki kabisa ubabaishaji juu ya mtu ambaye anaona kabisa kwamba inabidi atulie, lakini pia inabidi awe matured enough, kwa sababu siku zote Mama Diamond Platnumz hapendagi kabisa mkwe ambaye hajitambui wala mkwe ambaye hajielewi, na kitu hicho hapo ndio kitu ambacho anaonekana akizingatia sana Mama Diamond Platnumz, wala hataki utata kabisa katika kitu chochote, bali Mama Diamond Platnumz angeweza kukuchana ukweli kabisa, ambapo ingefikia sehemu ya kukuchana ukweli. So bwana Tanasha Donna Oketch anaonekana kabisa haguswi na maneno haya hapa ambayo ama status hii hapa ambayo imeweza kutumwa ama Insta story ambayo imeweza kupostiwa na Mama Diamond Platnumz, kwa sababu Tanasha Donna Oketch anaonekana ni mmoja kati ya watu ambao wanafanya kazi na kudanga. Tanasha Donna Oketch huwa hafanyagi kabisa kitu hiko hapo. Lakini pia mtu kama Tanasha Donna Oketch, kila mmoja amekuwa akijua ni jinsi gani ambavyo yeye kama yeye amekuwa akiconcentrate sana katika kazi zake kuliko ujinga mwingi sana ambao mastaa wengi wangeweza kuufanya, bali Tanasha Donna Oketch anaonekana yuko very very serious na kila kitu ambacho amekuwa akikifanya na kutotizama nani anasema nini wala nani anataka nini, bali yeye amekuwa akinyosha njia moja tu kwenda kwenye mafanikio yake. So bwana Zari kama hivyo ambavyo tunamjua, ana taharuki, lakini pia ana tafurani sana, kwa sababu tunajua kabisa the way Zari the Boss Lady, vitu vyake ambavyo amekuwa akivipata, lakini vitu vingi ambavyo vimekuwa vikihappen kwake, basi mtu yoyote ule angeweza kuhisi kitu ambacho mtu yoyote pia angeweza kuhisi, kwa sababu Zari bwana amekuwa pia sometimes naye haeleweki kutokana na vile ambavyo yeye amekuwa akiishi life yake. Amekuwa na pretend nyingi sana, amekuwa kama vile Akiyapretend sana, na ndio maana watu wengi wamekuwa wakihisi kabisa kwamba Zari pia si mkweli wala si wa kumwekea mantiki sana, na watu wengi wakiamini kabisa inawezekana Mama Diamond Platnumz akiwa amempitia yeye. So bwana, vitu hivyo hapo ni vingi sana, lakini pia unachotakiwa wewe kujua tu kwamba kila kitu kinawezekana, kwamba Mama Diamond Platnumz akiwa amemsema Zari the Boss Lady au akawa hajamsema yeye. So hicho kitu ambacho yeye atakuwa amekisema, itakuwa yeye anajua ni nani ambaye aliweza kumpitia. So bwana, hakunaga kitu cha kudharau siku zote, kwa sababu mapenzi ya mwenzako lazima uyaheshimu, kwa sababu yeye ndo ameamua kuchagua na yeye ndo ameamua awe katika relation hiyo hapo. Kwa hiyo hauwezi kumpangia mtu eti asiwe na relationship ile pale, utake relationship yako wewe hapo. Hapo ndipo ambapo utaweza kukosea sana, na kila mmoja ataweza kukuona wewe siye, kwa sababu kila mmoja asingeweza kukubali wala asingetaka kujua wewe unataka kitu gani wala wewe unafikiria kitu gani, bali mwenzako angeweza kufikiria kile kitu ambacho yeye anakihitaji kwa muda ule pale na kitu ambacho kinamnogesha kwa muda ule pale. Na ndio maana vitu kama hivi hapa vimekuwa vikitokea, kwa sababu kila mmoja amekuwa na tension yake na akiamini kabisa sehemu ambayo yupo yeye ndio sehemu sahihi kuliko mtu mwingine ambaye yupo. Na ndio maana vijana hawa hapa na mzee ule pale wameonekana kabisa kupatana na mapenzi mubashara yanaendelea. Na wewe bwana, kama utakuwa na wivu wako, basi utakwenda zako kujinyonga huko, lakini wazee hawa hapa na kijana yule pale basi wangeendelea na mapenzi yao. Na hivi ndivyo mapenzi yalivyo, hayachagui umri wala lika. Kabla ya hapo tuliona kabisa kwamba Vanessamadee aliweza kushirikishwa ama kuwa kama video vixen wa nyimbo ya Rotimi ambayo ilikuwa inajulikana kwa jina la Love Somebody, akimaanisha kwamba kuna mtu fulani yeye amekuwa akimpenda. So unaweza kuona kabisa watu hawa hapa wamekuwa wakisapotiana mpaka kwenye kazi, yule ameimba, huyu video vixen. So unaweza kuona ni jinsi gani ambavyo kila mmoja amekuwa akifurahia chochote kile ambacho mwenzake amekuwa akikifanya. So Vanessa ni mmoja kati ya wasanii ambao ni wakubwa sana, na watu wengi walihisi kabisa pia Vanessa ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakimsaidia sana Rotimi katika kuhakikisha kwamba anaimba vizuri, lakini pia kuhakikisha kwamba hapuyangi katika nyimbo ambazo amekuwa akiimba. So bana, Vanessa ni mmoja kati ya watu ambao wanatakiwa wapewe appreciation kubwa sana kutokana na vitu ambavyo amekuwa akivifanya, lakini pia watu wengi wamekuwa wakitaka na wakitaka kumbariki sana Vanessa kutokana na vitu ambavyo kusema za ukweli amekuwa akivifanya, kwa sababu Vanessa ni mmoja kati ya watu ambao wako vizuri sana, lakini pia wanaweza sana kuimba. Ni time yako hii hapa bila kupitwa, unaweza kudrop comment yako hapo chini na kuweza kuongea ama kunena chochote kitu, na kwa kuandika chochote, kwa kuandika text hapo chini, lakini kwa kutumia lugha fulani hivi ambayo ni ya kistaarabu zaidi. Lakini pia usisahau kusubscribe, kulike, kushare ili uwe wa kwanza kupata video zetu.